The fact ni kwamba mashabiki wa Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Congo na all over the world, ukweli ni kwamba barani Afrika Fally Ipupa ametengeneza historia ambayo ni kubwa na haijawahi kutokea, na kama atatokea basi inabidi zilinganishwe video ambazo zimeweza kuchukuliwa katika show iliyofanyika Stade de France, katika uwanja mkubwa ambao unachukua watu 80,000 mpaka 90,000. Nyomi la watu jamani limeitika. Ile nyomi sio AI na sio editing, kama unaweza ukaamini kwamba wale watu walikuwa labda wameeditiwa, lakini kweli ni kwamba Fally Ipupa kwa sasa hakuna msanii ambaye barani Afrika aliyefanya show nchini Ufaransa na akajaza nyomi la watu kama alilolifanya Fally Ipupa. Huu ni ukweli, na kama utakataa hakikisha unakuja na fakti. Tunafuatilia kwa makini na uniambie kabisa kwamba ni msanii gani na alifanya show katika hiyo nchi ya Ufaransa, katika mji gani na katika uwanja gani ama katika arena gani ambayo alifanya na akajaza watu nyomi kiasi kwamba ilikuwa ni show ya kwake. Ukiangalia Fally Ipupa hajaalikwa, zaidi zaidi yeye ndo amewaalika wasanii, na ndo maana tunashindwa kusema kwamba Kongo na Tanzania, Kongo ipo juu kimziki, tukubali ama tukatae. Yani hapa tutakuwa tunaleta unafiki tu. Ni sawasawa na Nigeria. Leo hii ni lazima tuwasifie Nigeria kwa kuwa wasanii wao wakienda nje ya bara la Afrika wanaweza wakajaza show katika arena kubwa. Ukiangalia Burna Boy Grammy, Wizkid Ayo, Davido wanaweza wakatoka Nigeria wakaenda nje ya bara la Afrika na wakafanya show ikawa kubwa na wakajaza arena. Lakini kibongobongo ni msanii gani anaweza katoka Tanzania na akaenda nje ya bara la Afrika na akajaza arena? The jibu ama the answer is no na big no. Hakuna msanii. Yani ukiangalia kwa Diamond, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, hakuna msanii ambaye anaweza akaenda Mexico ama Ufaransa ama akaenda Brazil ama akaenda sehemu yoyote ambayo ni nje ya bara la Afrika na akajaza arena. Kwa mwisho wa siku Fally Ipupa lazima aingie kwenye vitabu na orodha na rekodi ambayo haijawahi kufanywa na Mtanzania yoyote, Mkenya yoyote, Muganda yoyote. Kwa moja kwa moja ni historia ambayo ni lazima tuipe heshima na ni lazima pia tuiongelee. So nafikiri hapa sipo kwa ajili ya kuwapendelea Watanzania, hata kama mimi ni Mtanzania, lakini nazungumza kitu ambacho kina uhalisia kwamba Wakongo wametupiga gepo kwenye mziki. Yani hapa nafikiri Fally Ipupa inabidi aanze kujishindanisha na wasanii kutokea Nigeria ambao pia na wao huaga wanajaza arena. Alichokifanya kwenye uwanja wa Stade de France, jamani, ni lazima tumheshimu Fally Ipupa, a man, a big, a half man with respect.